Treated fans to a thrilling football match in the Safaricom Chapa Dimba Busia County Finals held at Otimonga Primary School grounds in Nambale constituency. John Osogo knocked out host Teams of Hope 1-0 to be crowned Busia County champions.
Preparation yetu ilikuwa so hard even though tume spend kama sisi ndio tumetoka kwa mfuko wa mwalimu wetu kama individual kuprepare. Venye tumekuja hapa hivi, before tukuje tulikuwa tu ni zoezi zoezi, even though tulikuwa kama player ukiapproach kitu lazima ukuwe na tension kidogo, but for the first 15 minutes kujua hao watu venye wana game, kuwasoma game yao ikaturudisha game. That's why tumepunish. Preparation yetu ya regional iko, I think from Monday tutakuwa grao for sessions zetu tatu per day. We almost ready. Hata wakisema ni kesho, hatuna shida na hiyo. As a player, TVET imenisaidia sana kupunguza burden kwa mzazi wangu wa kunilipia fee.
Preparation tumeanza kwa muda juu nikikumbuka tumekuwa kwa mchezo za shule, tuliweza kuwakilisha Busia County kama champions kwa regionals. So hii muda yote tumekuwa kwa matayarisho. So venye tulifika pale tukashindwa, tukajua tuko na nafasi ingine katika Chapa Dimba. Vijana wakarudi kwa hizo wiki mbili wakajituma sana kwa mazoezi, tukijua kwamba hii ni nafasi tena ya kurudi kwa regional competition. Okay, kwa regional mpango iko kabambe. Tumeambiwa inaweza kuwa tarehe 26, so tuko na wiki mbili za kutrain. Vijana hawaendi kubreak, tunaweza kuwaweka camp. Alafu kwa opponent tumecheza nao pia tumeona wachezaji kama wawili watatu hivi tunaweza tukaweka kwa squad ili angalau kama Busia tukifika pale tuwe na team strong.
Now still on Chapa Dimba, in the girls category, it proved to be a challenging day for the Kingandole Queens, who endured a substantial 4-1 loss against their longtime rivals, Chakoli Queens.
Tuna furaha kubwa sana kama timu, mimi pamoja na viongozi wenzangu pamoja na wachezaji kwa ushindi wa leo. Na tunajua ushindi wa leo umekuja kwa sababu ya maandalizi yetu mema kwa vijana wasichana wetu, na tuna matumaini makubwa sana kwamba kule tuendako tutashinda. Hii timu yetu kwa kweli tumeiandaa kwa ugumu kidogo, kwa sababu ya kukosa vifaa mbalimbali. Hawa wasichana walikuwa wameingia kwa kampu. Tumekuwa tukifanya mazoezi asubuhi, jioni, na tumepitia changamoto mbalimbali, na kutokana na hizo changamoto pia wakawa na bidii ya kuweza kushiriki jinsi mlivyoona na wakapata ushindi.
Hii game tumeanza kuprepare almost 2 weeks tukiwa na imani tutashinda, na venye tulikuwa na imani hiyo tu ndio imefanyika leo. Venye tumewin hiyo 4-1, tulifeel poa, game imekuwa poa, kila mtu alikuwa relaxed, hatukuwa na pressure. Hizo 10K naenda kusaidia familia yetu, alafu maybe ingine hapo naweza toa cause mi ni dem, niko na needs zangu, naweza jisaidia na hizo. Alafu hii ya TVET itanisaidia kulipa fee. Sasa hiyo itarahisisha kazi kwa wazazi pia.
Now, of course, the regional